Niliona hii video na ni sad sana. Nawaambia hapa vitu mnaonaga mimi ni mtu wa kifedule. Niliwaambia saa hii ugondi ni noma. Saa hii ugondi si kama ile era ya kitambo. Saa hii kuna CCTV kila mahali. Eh? Naingianga hivi social media unapata watu wanauza CCTV 1000. Unaipata? Eh? 1000 sijui uko na kamera hapo unaiweka. 1500. Yani CCTV ni cheap. Era ya kuiba imeisha. Na hii wizi wa vijana mnafanya bila akili itawamaliza. Sasa mimi nataka kuambia huyu kijana uko na options mbili ndugu yangu. Nakwambia for free. Because umesha blunder. Sura yako ishaonekana. Masanse washajua we ni nani. Jipeleke stenje usurrender. Hivyo ndo mimi nakwambia, jipeleke stenje usurrender na usaidie makarao kufanya investigations, useme pale umetoa kidungi, hizo vitu zote, uende ndani, sawa, uombe jaji msamaha, akupatie sentence kidogo, userve time, utoke, uchange life yako, because hiyo ni option number one. Maji yameshamwagika. Option number two ni masanse wakupate wakutume. Fikiria ni gani ya maana. Ama pia we utaamua kama ule mgondi mwingine ule aliambia makarao, ingieni tupatane. Hizo ndo option uko nazo saa hii mjamaa, either ujipeleke stenje, sawa, ama utumwe Sayuni. Nakumbuka kuna wakati sijui ilikuwanga ni Sonko aliambia vijana wapeleke vidungi na waachane na crime na hawatafanyiwa kitu. Pia unaweza tafuta Sonko, unaweza tafuta tu leader yoyote. Leaders wako wengi hii Kenya wa Nairobi, useme umeachana na hiyo kitu na usurrender hiyo kitu, itasaidia maisha yako because kudedi si solution, but maji isha mwagika. Sawa, kudedi si solution. Surrender my brother, surrender. Tafuta leader, wako wengi, sema mimi ndo ule kijana nilionekana kwa TV nikiambia watu nyamazeni, unafanya hadi shh, shh. Sura yako inaonekana hivi vifiti. Mtu wa nduthi afadhali alikuwa amevaa helmet. Hii ugondi mnajiingiza na ni ugondi haina akili. Sasa we niambie, uko na kivitu, uko na kivitu, unaenda kusanyia mademu kwa saluni masimu, ni watu yani wana struggle kusema tu ukweli, yani watu wana struggle kwa hiyo saloon, wako na masimu zingine za 3000 2500. Simuliona ule mwingine pia wa Ruaka alienda kusanya kwa saloon, pia huyo alitumwa. Njia ni ile ile, if you live by the sword you die by the sword. Ni sad sana na ni ukweli. Mi nakuonea huruma my friend, but nakwambia ukweli, jipeleke station, sawa, jipeleke station. Na kama kujipeleka station ni ngumu because masanse wanaweza kakugeuzia huko, tafuta leader umfikie, useme una surrender na unapatiana hiyo kitu na utasaidia mapolisi kwa investigation, because unaweza jipeleka huko station, masanse ni wale wale wakugeuzie bado wakutoa hapo stenje masaa yake waende wakutume. Though kuna kuanga na masanse wazuri but hauwezi tegemea hiyo. So tafuta leader, mcontact, sema wewe unataka kusurrender na kuachana na hiyo maisha na usaidie polisi because my friend, mbona mvalue maisha yenyu? Sasa niambie, hiyo pesa ulienda ukachukua hizo simu mbili tatu, imekucost nini sahi? Unajua hiyo ndo picha unafaa kukaa hivi upige. Sawa, ulikuwa na kivitu, watu walitii. Hapo mlisanya simu ngapi? Tuseme kama simu nne. Simu nne tuseme ukiziuza bob mbili mbili, bob mbili mbili, hiyo ni thao nane. Kivitu kama ni yako uko sawa. Kama kivitu uliomba ulipe mtu wa kivitu, sawa, thao ngapi? Thao tatu. Unabaki na thao tano. Ni worth it kukufa juu ya thao tano? Ni worth it kujiharibia record juu ya thao tano? Sahii pali huko uko mafichoni, niko sure hata tenje hauna, umetupa.
Lakini kuna venye tu unaona vile vitu zinaendelea kwa mtandao. Ni worth it, ndugu yangu? Unaenda kuibia maskini mwenzako. Saloon saa ingine utapata hiyo mchana ni mambocho wameenda kushukwa. Hiyo saloon ukiangalia tu inakaa kifedule fedule. Yaani unakufa juu ya simu. Niambieni kama ina make sense. Hakuna venye tunaweza ka kucelebrate. Unanipata? Hauta celebratiwa kwa hii life na kwa hiyo life next. Unajua ni sad. Wewe ndo umepatia na maisha yako hivi. Afadhali hata yani upatiane maisha yako ukipigania Kenya kwa kitu ya maana. Kuna watu hupatia na maisha yao wakiprotect familia zao. Na mi huwaambia hapa daily, nionyesheni ule mgondi anaendanga kuiba ati mtu wao ako hosi amelazwa anatetemeka. Sawa, daktari anampigia, tunahitaji 3000 ndo tumwekee maji ama atakufa. Mgondi anakata simu anasema, oh, before akate anaambia daktari, sawa, nipatie 1 hour. Alafu anaenda kusanya apate hiyo do apeleke hosi, hakuna. Hii pesa yote mnaibanga ni mnunue nguo za ufala, mvae viatu za ufala, sawa, mvute bangi, mkule jaba na muishi maisha ya starehe. Maisha gani hiyo? Hizi vitu mnafanya watu wengi washazifanya na wamededi. Hakuna ule mtu survive ugondi. Hii nawaambia for free, my friends, ni sad sana. Unajua hiyo ni same na unaulizwa cheki, value ya life yako ni how much? Unasema thao nane. Value ya life yako ni how much? Thao tano. Because kuna wale huenda kusanya na nduthi wanachapa tenje tenje ile, wakishachapa wataenda uze thao tatu, lakini unapata hiyo siku amechapa tenje ndo siku anatumwa Zayuni. Ni sad. Mi huwaambia kubali tu kuishi maisha peaceful, maisha polite, maisha uko contented na ile kitu God amekupatia. Najua ni blessing kuamka na kubreathe. Bro, life haina rehearsal. Mnakufa hata mjafikisha 35. Amsikiagi nyinyi vijana wa ghetto. Hakuna ujanja mko nao, nyinyi mafala. Wacheni waambie, kijana yote anaenda round na kidungi saa hii, hii era, we ni fala. Unanipata? We ni fala, jua tu hivyo nimekuambia, na hiyo kivitu yako ya ufala, we ni fala because utadedi na utuache hapa. Sisi tutaona vitu zingine zile wewe haujaona kwa hii maisha. Wagondi wengi wamededi, hawajaona Tesla. Wagondi wengi wamededi, hawajaona Avengers, Infinity na Endgame, na mtaona Doomsday because mtakuwa mmededi. Hamtajua president wa 2032 ni nani, hamtajua president 2027 ni nani, kama wale walidedi juzi. Blessing mingi za hii life, sawa, mtazihata juu ya ujinga yenyu, juu ya tamaa, kuwa greedy. Nawaambianga achaneni na maisha ya social media, ati mnaona watu wanaishi maisha ingine, wewe unafanya vitu za ufala ndio uishi hiyo maisha, au jui huyo mtu amefanya nini. Na kila mtu kwa hii life ako na njia yake. Trump alitengenezwa kwa president, Elon Musk alitengenezwa atengeneze hizo ma spaceship, sawa. Ruto alitengenezwa akuwe president. Kuna ule anaitwa ngani Chandara ama anaitwa nani ule jamaa? Haya, kuna huyo Chris Kirubi alitengenezwa atengeneze ma malls na afanye mabiashara. But niambieni, kila mtu angekuwa anaangalia mtu amekuwa president na anataka kuwa president, ai, hiyo maisha ingekuwa wapi? Tunajua mapresident wako na do, but wale watu wako na do kwa hii life, kwa hii world si mapresident, na wanafanya vitu muhimu kushinda maorezo. Sawa, kuna madaktari, watu important sana kwa hii life. Bila hao sijui life ingekuwaje. Kuna mapilot, unanipata? Yaani kuna watu wengi sana kwa hii life na wamestick kwa lane yao. So imagine us wote kwa hii life wangekuwa wanataka kufanya kitu mtu mwingine anafanya, Ama wangekuwa naangalia maisha ya mtu wanatamani hiyo maisha, hii life ingekuwa imekwama hivi, iko stagnant, hai move. So vijana, wacheni kuangalia maisha ya watu social media na kusema, "Oh, mi nataka kama ile." Zii, hiyo si yako. Mi huambia God anakuanga ametengeneza kila mtu special, na kuna kitu God alikutengeneza udo kwa hii life. Mi naonaga watu wengi social media, ah, huyu msee ako hivi, huyu msee ako hivi. Ah, mi lakini niko fit because mi najua hiyo si yangu. Mimi nilitengenezwa nikuwe sauti ya ground hapa na niko happy nayo. So kama we ni kijana na uko happy na place uko, hautaikuwa happy. Unafaa kuwa happy na place uko, sawa, lakini unataka kwenda place fulani, God atakutoa hapo akuweke hiyo place because alishaona, sawa. Hiyo uko nayo, umetosheka nayo na inakupatia raha. Hauwezi goja kupata doo ndo ukuwe happy. Hiyo ni ujinga na hai make sense. Unaget? Hauwezi goja kupata doo ndo ukuwe na discipline. Hiyo ni ujinga, hai make sense. Hauwezi goja kukuwa na doo ndo ukuwe mtu mpoa. Hiyo ni ujinga, hai make sense. Lazima ukuwe mtu mpoa, sawa? Yani ndo God aone, ah, huyu ni mfaithful, huyu ako na roho fiti, wacha nimbless because atakuwa blessing kwa watu wengine. But unaona hizi vitu zote, ukiwa mtu wa kuangalia social media na kutamani vitu za watu, hautazipata. Lazima ukuwe unaridhika na ile uko nayo. Hauwezi nyang'anya watu vitu zikutajirishe wapi? Hao watu wanalia na jina yako. Simu inakuanga important sana kwa life saa hii, watu wanatumia kuwasaidia kurun errands mingi sana. So imagine kuibia mtu simu, umemrudisha nyuma aje? Alafu unajiita msee mpoa. Tuambianeni ukweli. Unaibia mtu simu, umemrudisha nyuma huyu msee. Na ni mtu ana struggle kama wewe, ni hustler. Ni sad sana majamaa. Mi hivyo ndo nitawaambia. But hizo vitu zote nimesema si point. Mi naambia ndugu yangu, tafuta leader, tafuta Sonko, tafuta leader yoyote, tafuta tu mtu yoyote, hata ule ako na kamera, akuzindikishe kwa station, upatiane hiyo kivitu, waambie makarao umeacha hiyo maisha, sawa, na utawasaidia kufanya investigations, kupata watu ulikuwa nao. Sahii ni time mbaya sana kusikia mabeste wako. Usisikie mtu, jisikie, fikiria maisha yako. Unanipata? We ni mzuri sana, uliwasalimia hadi ukawaambia shh. Kamera inakumulika hivyo. Niliwaambia, sahii ni time mbaya sana kwa wagondi na makarao wana integrity because kamera imewaka. Vitu ngapi hata zile ziufanyika kwa giza na zinakuja zinajulikana. Mnakumbuka ile siku ule MP alimadwa? Si mnakumbuka walitracigi kila mtu pali hiyo kivitu ilitoka, but bado hajapata mtu alisema huyo jamaa amadwe. But point ni mtu alipull the trigger ako ndani. Sasa we niambie, wewe masanse watashindwa kukupata? Jisajili, sawa, ama utumwe. Na mi hushangaa vile masanse hubamba watu kwa boda. Wanakuanga rada mbaya, picha yako saa hii ishaekwa huko. Kuna tu sanse amekaa hivi, anagoja uonekane. Alafu sanse aliona hadi uko na kivitu umeikok. Ah, hakuna kitu inaumaga masanse kaa hiyo. Muwasho. Na hakuna kitu inawaumaga kaa hiyo. Because niambie hapo, sanse angetokea ama tu mtu atokee ikwe zogo, si ungetumia hiyo kivitu kushoot? Of course mi najua kuna mgondi hutaka kumada mtu, lakini situation ikigeuka, mgondi lazima utainyambisha. So my brother, unakaa kijana mdogo sana, fikiria sana. Tafuta leader ama utafute tu mtu ako na kamera, useme wewe unataka ku nini, kusurrender, na utasaidia mapolisi kwa investigation, bora mapolisi waspare life yako. Hautamadwa, hiyo niko sure. Unaona, hautamadwa because at the end of the day, makarao pia Utaka tu vijana waache crime. Unaona? Wasimademade vijana. Si wote, kuna wengine wanakuanga trigger happy. Unaona? Lakini mi najua kuna makarao wazuri. Unaona? So kuna makarao hata wakiona umefanya hivyo, itakuwa fiti na uchange tu life yako. Uchange life yako. Mi huwashow maisha inaweza kuwa ngumu hapa Kenya na hutaki kustruggle hapa Kenya. Kupata passport si kitu ngumu sana. Chukua passport, enda Qatar, enda Dubai, fanya job huko. Ondokea. Lakini usifanye vitu za ufala zile zitafanya utumwe Zayuni. Tutakumiss. Watu wenyu watakumiss. Unaget? Unajua ukishachagua hiyo maisha, ukishamadwa, watu wenyu regret tu. Mbona alifanya hivi? Mbona? Hizo mbona ndo mi naomba tu avoid. Unaona? Tu avoid hizo mbona, tu change saa hii vijana. Elections inakam, tuchague mtu mfiti yule ata change pia life ya vijana. Maisha ya crime, blunder bro.